Zaidi ya watu 100 wakiwemo watumishi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bagamoyo wanatuhumiwa kujihusisha na mambo yaliyosababisha kuzusha migogoro ya ardhi katika kata ya Mapinga wilayani humo mkoani Pwani, na kwamba majina yao tayari yamekabidhiwa kwa vyombo vya dola kwa uchunguzi zaidi. Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameweka wazi orodha hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kitongoji cha Mtambani kwenye ziara yake ya kuwasilisha na kutekeleza mapendekezo ya kamati ya uchunguzi wa migogoro ya ardhi wilayani Bagamoyo iliyoundwa mwaka 2021 na aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. William Lukuvi kwenye vitongoji vinne vya Kimele, Kiharaka, Kiembeni na Mtambani.
Tunaendelea na ziara zetu kuweza kutatua migogoro. Tunachosema, tunazingatia sheria, hakuna aliyejua sheria, hatutamuonea mtu wala hatutampendelea mtu. Lakini vile vile tumepata majina ya baadhi ya wananchi ambao kwa njia moja au nyingine wanatuhumiwa kuchochea migogoro ya ardhi au kujihusisha na migogoro ya ardhi au kuvamia maeneo ambayo hawamiliki. Majina yale tumekabidhi vyombo vyetu vya dola, jeshi letu la polisi na TAKUKURU waweze kuwahoji wananchi hao na kuweza kuona kweli ni nini. Iwapo itathibitika, basi wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa ni watendaji wa serikali na watendaji wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa serikali tumeshatoa maelekezo mamlaka yao ya ajira ambao ni mkurugenzi awasimamishe kazi, wapishe uchunguzi, wapewe tuhuma zao. Iwapo watathibitika, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukua mkondo wake, na iwapo watathibitika makosa ya jinai, hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Vivyo hivyo kwa watendaji wa chama, tulikuwa na katibu wa chama, naye kwa wale watendaji wa chama tumemuomba wawekwe pembeni kidogo, wapewe tuhuma zao waweze kuzijibu kwa mujibu wa taratibu za chama chetu. Wengine wote wale wataitwa kwa awamu, vyombo vina utaratibu wa kufanya kazi vitachunguza, na wale watakaobainika kuwa na hatia watapelekwa mahakamani.
Nao wananchi wa vitongoji hivyo wakizungumza mara baada ya kupewa mrejesho wa maamuzi na mapendekezo ya kamati hiyo kuwa ni pamoja na kutaka wote waliovamia maeneo ya wenye hati kuondoka kwa hiari mara moja ama kufanya maridhiano na wenye ardhi, walioshinda kesi nao wakakazie hukumu, kwa wenye madalali wa mahakama ruksa kufanya utekelezaji wa hukumu zao, na kwa ambao bado wana kesi mahakamani nao wafuatilie mpaka zitakapotolewa maamuzi.
Sisi tuko tayari. Kama utakumbuka, mkuu wa mkoa, sisi nilikuandikia barua ya kupata majibu ya hili jambo na ukasema kwamba utalifanyia haraka, na ni kweli tunakushukuru umefika kuweza kujitolea maamuzi. Huo ndio ushauri wa kisheria ambao umetolewa pamoja na waziri. Sisi tunakubaliana nao. Sasa mimi kitu nilichokuwa nakiomba ili hili jambo liende haraka na shughuli za kimaendeleo ziweze kufanyika.
Kwa kipindi hicho ambacho hiyo grace period, na kuomba sana waambie wasije kuvunja vitu vya watu. Wanatuchomeaga nyumba, wanachoma mazao yetu, wanapiga watu wetu. Tunakuomba mwenyekiti, nani, mkuu wa mkoa.
Kwa sisi upande wa wananchi walioko katika eneo hili wapo tayari kabisa kwa 100% kwa ajili ya maridhiano.
Kutoka Bagamoyo, Juliet Ngarabali, Wasafi Media.